Anaweza akakutana na siku watu wako vizuri, yeye yuko vibaya, watu wakaharibu unbeaten. Na ukiangalia mzunguko wa pili bado hajakutana na mtani wake. Na mtani wake siku zote hatutaka mechi mbili apoteze zote hizo. Lazima atajipanga naye kuchukua pointi 3 ili achukue ubingwa. Kwa hiyo ndio hivyo, ili Simba achukue ubingwa lazima ampige Yanga, afute zile pointi 3, na Yanga naye anatakiwa ateleze mechi nyingine ili naye akave zile nafasi nyingine. Kwa hiyo hiyo ni tuseme ni kuna ugumu fulani hivi.
Kikosi cha Yanga ni bora zaidi kuliko kikosi cha Simba?
Nisiseme uongo, kikosi cha Yanga kiko bora zaidi kwa sababu ukiangalia hata ule kwenye namna ya rotation, umeangalia ile kikosi kama nilivyokutajia, kikosi cha Yanga kile kulikuwa na rotation kubwa sana. Ukiangalia wakina Efua Morris ya kucheza, wakina Yannick Bangala, umeona Stephane Aziz Ki, umeona Juma Shabani, DGR, umeona hakucheza, lakini kwamba timu inaonekana ina possess na inacheza mpira safi. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho kwa Simba kidogo kinatusumbua. Kama ulivyoona katika mechi mbili zilizopita, Simba walipata matokeo, lakini walikuwa wanapata matokeo hafifu moja mpaka ikawa mashabiki wanagomba sana. Lakini baada ya kurudi Chama kulionekana nafasi zinatengenezwa, akampiga nani huyu alicheza na nani huyu mechi ile pita alicheza na Harufu akashinda goli 4. Kwa hiyo sasa Simba hawana ile mbadala kwamba Chama akiwa pembeni hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba dirisha dogo likija, Simba iboreshe kikosi chake, akitoka mtu aingie mtu, hapo kidogo ushindani utakuwepo. Lakini kwa sasa tuseme tu ule ukweli, Yanga wako vizuri kwenye kikosi chao.
Yanga wako vizuri kwenye kikosi chao. Kuna mechi ambayo inafuatia dhidi ya Simba na Mbeya City. Kila ukitazama mechi hiyo unaweza ukaizungumziaje? Simba yuko ugenini na Mbeya City ametoka kudraw mechi mbili nyumbani kwake. Mechi mbili za mwisho hakupata matokeo. Unaizungumziaje mechi hiyo?
Hii mechi naweza nikaizungumzia kwa namna moja au nyingine. Hii mechi ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia Mbeya City ni timu ambayo katika uwanja wao wa nyumbani wanautumia vizuri sana. Ukiangalia katika hizi mechi mbili za nyuma alifanya comeback kubwa sana. Alicheza mechi dhidi ya Kagera, alifanya comeback akatoka 2-2. Alifanya mechi dhidi ya Coastal Union akafanya comeback akatoka 2-2. Umeona? Kwa hiyo kilichotokea katika uwanja wa pale Sokoine ni kwamba hawa Mbeya City wanajitahidi sana katika uwanjani kwao. Nije katika pointi yako. Mechi ya kesho ni mechi ngumu, ila Simba hatotaka uteja tena wa kwamba tukifika pale Sokoine tuwe tunafungwa. Kwa sababu mechi iliyopita wale jamaa walituini wakatufunga goli 1. Maana wao ndo walisitisha zile mbio za Simba za ubingwa. Na ukiangalia pia walivyokuja Dar es Salaam tuliwafunga goli 3 na tukafuta makosa yetu tukapata pointi 3. Kwa hiyo tukagawana pointi. Kwa hiyo safari hii Simba wamejipanga wachukue pointi zote 6. Kwa hiyo mechi ya kesho naizungumzia kama mechi itakuwa ni mechi moja tafu, alafu ni mechi moja ambayo mtu akipata nafasi anatakiwa itumie.
Kwa hiyo unaona mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Simba.
Mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Simba kwa sababu ni mechi ambayo Simba anatakiwa ashinde ili apate kuongeza gepu liwe juu. Kama unavyoangalia mtani leo ameshinda, leo amempiga Dodoma Jiji goli 2, na ukiangalia Simba naye anatakiwa ashinde ili zile pointi ziwe 5 zile zile zisirudi nyuma. Maana akilegea hapo pointi zitazidi zitakuwa 8. Na ukiangalia katika ligi yetu hii na jinsi kikosi cha Yanga kilivyo, akikuacha pointi 8 ujue una lako.
Okay, tuzungumzie kidogo kwenye World Cup. Tumeona Argentina.